Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu katika nyumba ya Bwana? Haleluya. Nina furaha asubuhi ya leo kusimama mbele zenu kushiriki neno hili ambalo ni ukweli utokao katika kiti cha neema, na ukweli huu ambaye ni ndiye Mungu inatusababisha tuishi kwa kujua ni nani tunayeshiriki na yeye, ni nani anayeshiriki nasi.
Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya wiki ambayo imepita,
I thank the Lord for the last week.
kwa sababu nimeona mkono wake.
I've seen his hand.
Niko mzima pamoja na jamii yangu, licha ya changamoto hapa na pale,
I'm alive together with my family. Despite the challenges here and there, but the Lord God is still faithful.
lakini Mungu bado ni mwaminifu. Tunamtumainia na tutamtumainia.
We still trust and we continue to trust in him.
Asubuhi ya leo nataka tujifundishe kuhusu sadaka zinazokubalika kwa Mungu.
This morning I want us to study about the offerings that are acceptable to God.
Kutoa dhabihu zinazokubalika kwa Mungu.
Giving offerings that are acceptable to God.
Wacha tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe neno na wewe ndiwe ukweli. Nimesimama mbele zako Jehova kushiriki neno lako, kushiriki ukweli wako, kushiriki wewe pamoja na hawa wenzangu. Nakabidhi kila jambo mikononi mwako, kanitumie kama chombo, lolote nitakalolinena kutoka katika kinywa changu likatoke na nguvu zako, likatusaidie kukujua wewe, likatusaidie Mungu wangu kujua ukuu wako, na ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Nataka tufungue katika kitabu cha Kutoka sura ya 4.
Let's open the book of Exodus,
Kwa wale ambao
chapter 4.
mko, mzungu anasemanga mko familia na Biblia, najua kwamba ninaposema kuhusu kitabu cha Kutoka sura ya 4,
I know when I say about Deuteronomy 4, Exodus, sorry,
naongelea kuhusu kitabu cha Mwanzo
I'm talking about the book of Genesis,
sura ya 4
chapter 4,
mstari kuanzia mstari wa kwanza
from verse 1, I'm
tutasoma mpaka mstari wa 7.
going to read up to verse 7.
Nitasoma mfululizo,
I'll read continuously,
alafu kutokea hapo tutaendelea.
and from there, we will progress.
Unajua mtu anaweza toa dhabihu miaka mingi
A person may give offerings for a long period
katika madhabahu.
on the altars.
Na tunapoongelea dhabihu,
When you talk about the offerings,
tunaongelea kuhusu dhabihu za kushikika, yani tangible substance.
we are talking about offerings that can be touched.
Na tena tunaongelea kuhusu dhabihu ambazo ni za kiroho.
And also speaking about spiritual offerings.
Na sio kila dhabihu inayotolewa na watu kwa Mungu hukubalika.
Not every offering that is given by people to God is accepted.
Kwa hivyo tusichukulie kwamba wakati tunapoingia ndani ya hekalu
Let us not take it as we come to the church
tufanye ibada yetu,
and do our services,
tumwimbie Mungu, tumsifu, alafu tumtolee matoleo,
sing and praise to God and give offerings unto Him,
kwamba matoleo hayo yote hukubalika.
that all those offerings are accepted.
Kuna makanisa mengi duniani.
There are many churches in the world.
Kuna watu wengi wanaoingia katika makanisa hayo,
And many people get to those churches,
lakini sio wote
but not all of them
ambao sadaka zao zinakubalika machoni pa Mungu.
whose offerings are accepted in the eyes of God.
Na watu wengi hutembea kwa kudanganyika kwamba kwa sababu wametoa dhabihu katika madhabahu, Dhabihu hizo zinawatetea katika maisha yao.
Many people lie to themselves that because they have given offerings on the altars, such offerings normally protect them.
Dhabihu zote hazikubaliki.
Not all offerings are acceptable.
Hebu tusome katika kitabu hiki cha Mwanzo.
Let's read in the book of Genesis.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza kumzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo, naye Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akalete mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na ni kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, na usipotenda vyema dhambi zako dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
And Adam knew Eve, his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord. And she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. And Abel, he also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering. But unto Cain and unto his offering he had not respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. And the Lord said unto Cain, Why are you wroth, and why is thy countenance fallen? If you do well, shall you not be accepted? And if you do not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and you shall rule over him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hayo ni maandiko kutoka katika kitabu kitakatifu,
Scripture from the Holy Book
na ni neno la Mungu linalotoka kutoka kinywa chake,
is the word from the mouth of God.
na hili neno ndilo uzima, kwa sababu tukilitii linafanya mambo katika maisha yetu.
And this word is life. And if we obey, it does things in our lives.
Kutoka mwanzo, wakati Bwana alipoumba ulimwengu,
From the beginning, when God created the world,
alimuumba mwanadamu akamweka katika shamba la Edeni.
He created man and put him in the Garden of Eden.
Na alipomuweka katika shamba la Edeni, najua kwamba Mungu kuna wakati alifika akawafundisha viumbe hivi viwili
When he put him in the Garden of Eden, there is a time that God taught these two creations
jinsi ya kumwabudu,
how to worship him.
na kwamba aliwaambia wakajenge madhabahu,
And he said to them to build altars.
kwa sababu tunaambiwa wakati Adamu alipoumbwa,
Because we are told when Adam was created,
kuna wakati Mungu alikuwa anashuka kwa wakati wake kunena nao.
at times God came down and spoke to him.
Na ninajua kwamba kwa sababu hakuna lile linalofanyika chini ya jua lisilo na mwanzo na Mungu,
And because I know there's nothing that happens on earth under the sun that has no beginning from God,
nina uhakika kwamba siri hii ya kujenga madhabahu ili kumtolea Mungu dhabihu
I know the secret of creating the altars to give God offerings, it came from God.
ilitokana na Mungu mwenyewe. Na Mungu alikuwa akiwatembelea
And God used to visit them oftenly.
kila wakati. Aliwafundisha kumjengea madhabahu
He taught them to build altars
na kumtolea dhabihu.
and to offer unto him.
Kwa sababu tunaona hawa vijana wawili,
And we see these two sons,
kwa sababu walikuwa wamefuata mtindo wa baba yao,
because they had followed the procedure of the father,
walioyaona baba yao wakifanya,
what they used to see their dad do,
walitoa dhabihu sawasawa na jinsi walivyoelezewa na baba yao.
they gave offering according to the instructions of their father.
Lakini Biblia inatuambia sio wote walivyotoa jinsi walivyofundishwa.
Not that all of them gave according to the way they were taught.
Kuna mmoja wao alifanya sawasawa na jinsi Alivyofundishwa na mwingine akafanya kinyume.
One did according to the way he was instructed, another one did contrary.
Ninajua kwamba Adamu alifundisha watoto wake kumtolea Mungu dhabihu ya damu,
I know Adam. He taught his sons to give God a blood offerings.
kwa sababu Mungu anakubali sadaka moja na ingine anaikataa.
Because God rejects one offering and he accepts the other.
Hiyo inamaanisha kwamba kuna mmoja hakutoa sawasawa na jinsi alivyofundishwa.
It means one did not give according to the way he was taught.
Tunaona Habili akimtolea Mungu sadaka ya damu na nyama,
We see Abel giving an offering of blood and flesh to God.
na ikakubalika mbele za Mungu.
And it was accepted before God.
Lakini hii sadaka ya Kaini,
But the offering of Cain,
ambayo kumaanisha kwamba ilikuwa ni kinyume na jinsi alivyofundishwa,
meaning that it was contrary to the way he was taught, was rejected by God.
ilikataliwa na Mungu. Hili linatufundisha kwamba sadaka haitolewi tu, lazima itolewe kulingana na mipangilio ya Mungu.
This teaches us now offering is not just given. It's done according to the order of God.
Lazima itolewe kulingana na vile Mungu anavyotaka,
It's done according to the will of God,
sio jinsi sisi wanadamu tunavyotaka.
not according to our will.
Na unapotoa kinyume,
And when you give contrary,
kuna mambo ambayo yatafuata huko kutoa kwako.
there are things that shall follow.
Kuna mambo hayataenda sawa
There are things that shall not go well.
na utakadhabika.
And you shall be upset.
Utaona dunia imekuonea,
You will feel like the world is against you.
lakini ukweli ni kwamba dunia haina lolote na wewe.
But the truth is the world has nothing to do with you.
Ni Mungu tu ambaye hajakubaliana na wewe jinsi unavyoenenda.
It's just God was not agreed with you according to the way you are going.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na unapotoa sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka,
And when you give according to the will of God,
sadaka hiyo inakutetea,
that offering protects you.
sadaka hiyo inakuongelelea.
That offering speaks on your behalf.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na si sadaka tu ya kutolewa ambayo inashikika tunayoiongelea peke yake.
It's not just about the tangible offerings.
Hebu tuende katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 3.
Let's get the book of 1 Peter chapter 3.
Biblia inasema katika kitabu hiki cha barua ya Petero ya kwanza
The Bible says in the first letter of Peter,
kuanzia sura ya 3 mstari wa 3,
chapter 3, verses 3,
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
whose adorning let it not be that of outward adorning,
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi,
of plaiting the hair and of wearing of gold,
bali kuwe utu wa moyoni usioonekana
but let it be the hidden man of the heart,
katika mapambo yasiyoharibika,
in that which is not corruptible, even the ornament of meek and quiet spirit, which is in the sight of God
yaani roho ya upole na utulivu iliyo na dhamani kuu mbele za Mungu.
of great price.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunaona Mungu akiongelea kuhusu dhabihu zinazotoka ndani ya mwanadamu,
We see God speaking about the offering that cometh from the inner man.
kumaanisha kwamba kuna sadaka ambazo zinaweza tolewa kiroho,
Meaning that they are all spiritual offerings.
lazima zikubalike machoni pa Bwana.
They must be acceptable before God.
Naweza kuja hapa jinsi tumekuja kuomba, kumtukuza Mungu, kumuinulia Mungu, lakini unajua kwamba Mungu hataangalia nje,
We may come the way we did, pray, worship God, lift God. But you know, God will not look at the outside.
ataangalia mtu wa ndani.
God will see the inner man.
Je, mtu huyo anayetoa dhabihu ya ibada mbele za Mungu amekamilika?
Is that person giving the offering complete?
Anafuata mafundisho ya Mungu?
Is he following the teachings of God?
Kwa sababu unaweza kuja kuimba hapa, lakini ndani mwako kuna mambo yaliyo tofauti.
Because you may come to sing here, but inside you, there are things that are different.
Unaweza kuja kupiga magoti yako kuomba, lakini ndani mwako kuna mambo tofauti, mambo yasiyowiana na mapenzi ya Mungu.
You may come to kneel to pray. Inside you, there are different things. Things that not match the will of God.
Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba
Because the Bible says,
roho inayemsongesha Mungu
the spirit that moves God,
ni ile roho ambayo imekubali kutoa dhabihu zilizo sawa machoni pake.
the spirit that has accepted to give offerings that are acceptable before God.
Kwa hivyo ni vizuri wakati wowote tunapomwabudu Mungu,
It's good. Anytime when we worship God,
iwe ni kwa vitu vinavyoonekana ama visivyoonekana, tujiulize kama kweli zinakubalika.
may it be of the tangible or intangible, we should ask ourselves if they are acceptable.
Ndio unaona umekuja kuabudu,
That's why you come to worship.
lakini ukiangalia nyuma, siku ambayo imepita, hata usiku ambao umepita ama hata asubuhi,
But when you look behind, yesterday night, yesterday or this morning, there are different things
kuna mambo tofauti ambayo si hayaendani na mapenzi ya Mungu.
that don't go according to the will of God.
Na hautubu umulilie Mungu akubali ibada yako.
And you don't repent and cry to God to accept your worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tukisoma katika kitabu cha Isaia,
When you look in the book of Isaiah,
nitaenda haraka haraka kwa sababu
I'll be quick because
hii ni mafundisho marefu ambayo yanahitaji muda, lakini tutaenda kwa haraka kidogo.
the long teachings that needs time, but we're going to go ahead.
Tusome kitabu cha Isaia sura ya kwanza mstari wa 11.
Let's read Isaiah 1 verse 11.
Biblia inasema kwamba huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani?
To what purpose is the multitude of your sacrifices unto me, says the Lord?
Asema Bwana wa majeshi. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume
I am full of the burnt offerings of rams
na mafuta ya wanyama walionona,
and the fat of the fed beasts.
nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume.
And I delight not in the blood of bullocks or of lambs or of he-goats.
Mchapo ili kuonekana mbele zangu,
When ye are come to appear before me,
ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu?
who has required this at your hand
Kusikanyaga nyua zangu.
to tread my courts?
Msilete tena matoleo ya ubadili.
Bring no more vain oblations,
Uvumba ni chukizo kwangu.
incense an abomination unto me.
Mwezi mpya na sabato kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
The new moons and Sabbaths, the sealing of assemblies, I cannot away with. It is iniquity, even the solemn meeting.
Sikukuu zenu za mwezi mpya na karama zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia, mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua.
Your new moons and your appointed feasts, my soul hateth. They are a trouble unto me. I'm weary of.
Huyu ni Mungu anasema
This God speaking,
kwamba Mungu anaweza chukia na anaweza kataa sadaka tunazozitoa,
that God can hate and can reject our offerings, because he sees
kwa sababu anaangalia aone kama hizi sadaka zinapoletwa zinaletwa na watu ambao wanaenenda sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka.
if these offerings are being brought up by people who are going according to his will.
Mungu hukasirika.
God gets angry.
Na unasikia hapa vile amekadhabika.
And you hear how God is upset here.
Anasema huu wingi wa sadaka mnazozileta
He says, the multitude of the offerings that you bring unto me,
zina faida gani?
what purpose is it for?
Kwa sababu akisiangalia hazina malengo, ni kama ibada tu,
Because when he looks at them, they have no purpose. It's just like a service.
hazijaunganishwa na upendo ama na mapenzi ya Mungu.
They are not connected with love or the will of God.
Yeye anasema hizo sadaka hazimfai chochote kwa sababu yeye mwenyewe ana sadaka za kutosha.
He says the such offerings profit him nothing because he has enough offerings.
Amejaa na mafuta yaliyonona katika ghala zake.
He is full of fat in his beasts.
Kwa hivyo hizo sadaka tunazomtolea
Therefore, the offering that we give unto him is not that they are profitable unto him.
sio kwamba zinamfaidi. Anasema kwamba
He says,
sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume,
I'm not pleased in the blood of God's sheep and bullocks.
kwamba mchapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu?
That when you appear before me, who needed this, who desired this before thy hands?
Huyo ni Mungu anatuuliza maswali mazito kulingana na dhabihu ambazo tunamtolea katika madhabahu yake.
This God asking us these great questions based on the offering that we give on the altars.
Watu wengi
Many people,
wanampenda Mungu lakini Ni wachache wanaojua kuna dhabihu hataki.
They love God, but a few people know that there's sacrifice that he doesn't love.
Kila Jumapili tuko kanisani.
Every Sunday we are in the church.
Kila wakati tunamtukuza Mungu.
Every time we're worshiping God.
Kila wakati tunamtolea Mungu dhabihu.
Every time we're giving offerings to God.
Lakini Biblia inatuambia kwamba hatujui kama kwamba kuna sadaka asizozikubali.
But the Bible says unto us, we don't know that there are offerings that he doesn't accept.
Tazama jinsi ambavyo ameghadhabika hapa.
Behold how he is upset here.
Anasema kwamba msilete tena matoleo ya ubadili,
He said, do not bring such offerings again,
kwa sababu huo uvumba wenu kwangu ni kama ni chukizo tu.
because such incense unto me is an abomination.
Kwa sababu kuna sadaka tunazoweza kuzileta katika madhabahu
But the offering we may bring to the altars,
tukifikiri kwamba tunamtendea Mungu uzuri,
thinking that we are doing good to God,
lakini kumbe hizo sadaka zimekataliwa.
yet those offerings are rejected.
Mungu ameangalia kando.
God is looking on the other side.
Na ndio unaona hata kuna dhabihu tunazoweza kutoa za kiroho kumuimbia Mungu.
And you see, we may give spiritual offerings unto God.
Tunaweza mtolea dhabihu Mungu za kuomba,
We may give offerings of prayers.
lakini Mungu ameangalia kando.
And God is looking on the side.
Kwa sababu akiangalia ndani ya roho zetu tuna vikwazo na madeni tulio nayo
Because when he sees in our heart, there are a lot of debts in our heart
ambayo lazima turekebishe mbele za Mungu.
that we need to rectify before God.
Na ndio unaona Mungu akisema
That's why you see God saying,
kwamba siku zetu na mwezi na gharama zetu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia mambo hayo yamemlemea.
our feasts, our moons, our delights, they are not worthy. He is not pleased with them.
Kumaanisha kwamba Mungu kuna wakati anachukizwa na kulemewa na matendo ya wanadamu.
Meaning that there's a time that God is upset and is overweighed by the acts of man.
Mstari wa 15 unasema, nanyi mkunjuwapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, naam muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu.
Verse 15, the Bible says, and when you spread forth your hands, I will hide mine eyes from you. Ye, when ye make many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood.
Watu wengi wanaweza fikiria damu inayoongelewa na Mungu hapa
Many people may think that the blood the Bible is talking about,
ni damu inayoonekana kwa macho.
the blood that is visible.
Kuna kurarua, tunaweza rarua mtu kwa maneno.
You may tear a person by words.
Unaweza kuwa unatembea lakini kuna mtu anasononeka kwa ajili ya yale ambayo umenena.
You may be walking and somebody is upset because of what you said.
Kunaweza kuwa umemrarua mtu, umejaa damu mikononi mwako kwa sababu ya yale mambo ambayo yamejaa ndani ya moyo wako.
You may have told someone because of the words that come from your heart unto him.
Damu inaita ya nyumba ambayo umesambaratisha.
The blood is calling of the house that you have scattered.
Damu inalia kwa sababu ya mtu ambaye umemdanganya.
The blood is crying because of the person you've lied unto.
Na hapa ndipo Mungu anasema kwamba kama mtaniomba mimi nitaangalia kando, sitasikia maombi yenu,
The Bible says, God is speaking, if you will pray to me and look on the other side, I will not hear your prayers.
kwa sababu mikono yenu imejaa damu.
Because your hands are full of blood.
Na Biblia inasema katika mstari wa 6 kwamba jiosheni, jitakazeni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya.
The Bible says in verse 16 that wash you, make you clean, put away the evil of your doings from before mine eyes, cease to do evil.
Kumaanisha kwamba lazima tujifundishe kujisafisha na kujitakaza kila wakati,
Meaning, we have to learn to clean ourselves and to sanctify ourselves every time.
kwa sababu mwanadamu anabaki tu mwanadamu,
Because a man remains to be man.
na mwanadamu lazima kila wakati ajiunganishe na Mungu.
A man has to connect often with God.
Unaingia katika madhabahu, unatoa sadaka, lakini nyuma yako kuna mambo ambayo hayakubaliki, na unafikiri kwamba hizo dhabihu unazozitoa zitashughulikia maisha yako, zitakutetea.
You get to the altars, you give your offerings, but behind you, there are things that are unacceptable. And you think such offering you give, they take care of your life. They will protect you.
Mungu anasema kwamba anachukizwa na hatakubali.
God says he's upset with such things.
Lazima sadaka tunazozitoa ziwe ni sadaka ambazo zinakubalika,
And must we give offerings that are acceptable,
zilizotolewa na mikono iliyo safi,
that are given by clean hands.
kwa sababu Mungu si Mungu wa kuchezewa.
Because God It's not God to be mocked.
Ni Mungu aliye na mipangilio na kanuni ambazo anataka zifuatwe.
He's God who has plans and principles to be followed.
Tuangalie katika kitabu cha Malaki
Let's check in the book of Malachi,
sura ya kwanza
verses 1, chapter 1,
kuanzia mstari wa 6.
from verse 6.
Tusikie Mungu anasema nini kuhusu dhabihu.
Let's hear what God is talking about offering.
Mwana humheshimu baba yake
A son honors his father,
na mtumishi humcha bwana wake.
and a servant his master.
Basi kama mimi ni baba yenu,
Even if then I be a father,
heshima yangu iko wapi?
where is mine honor?
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi?
And if I be a master, where is my fear?
Bwana wa majeshi awauliza nyinyi,
Says the Lord of hosts unto you.
enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
O priests that despise my name, and ye say, wherein have we despised thy name?
Kumaanisha kwamba
Meaning,
kumheshimu Mungu
to respect God is a very important thing.
ni jambo la muhimu, kwa sababu anasema na anatoa onyo
And because he gives a caution
kwamba lazima
that it is a must,
tumheshimu jinsi mwana anafaa amheshimu baba yake.
we have to fear him like the son fears the father.
Sababu Biblia inasema kwamba
Because the Bible says, in the house, a man,
katika nyumba mwanaume, watu wengi wanachukulia kama ni yule partner wa kiume katika ndoa,
many people take as if it's a partner, a marriage partner in a marriage.
na inaishia hapo.
And that's the end of it.
Lakini Mungu anasemaje katika maandiko?
But what does God say in the scriptures?
Kwamba mume katika nyumba, he's a master.
That a man in the house is a master.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeye ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Unajua watu wanaposema Bwana Bwana hawajui uzito wa neno hili Bwana.
You know, when people say Lord, Lord, they don't know the weight of this word Lord.
Kuna mume
There is a husband
ambaye ndilo jina linaloitwa the male partner,
that is called about, that refers to the male partner.
because he is a man and that's the general name.
Because that is the name, the general name of that man.
Lakini ukweli katika mpangilio wa ndoa,
But the truth in the order of marriage,
a man is the master.
mwanaume ni bwana.
Kumaanisha kwamba ni zaidi ya vile anavyochukuliwa.
Meaning that he is more than he is taken.
Na ndio Mungu anashurutisha lazima mwana hamheshimu baba yake
That's why God is commanding that a son must fear the father,
na mtumishi hamheshimu bwana wake.
and the servant must fear the master.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
If therefore I am your father, where is my fear?
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu anauliza,
Hallelujah. It is God asking.
kwa sababu anasema kwamba makuhani wamelete madharau katika madhabahu yake.
Because he says, priests despise his name.
Enyi makuhani mnalolidharau jina langu.
O ye priests that despise my name.
Na tunauliza kwamba tunakudharau kwa jinsi gani?
And he said, wherein have we despised thy name?
Biblia inasema hivi.
The Bible says this way.
Na unajua kuhani katika muktadha wa Biblia
You know, a priest in the perspective of the Bible, in the perspective of the Bible, we all of us,
ni sisi wote. Sisi ni watenda kazi na makuhani katika madhabahu ya Mungu.
we are the co-workers on the altars of God.
Tunauliza tunadharau kwa njia gani?
We ask, how do we despise? In what way?
Mstari wa 7 unasema, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Verse 7. Verse 7 says, you offer polluted bread upon my altar, and you say, wherein have we polluted thee? In what? In that you say.
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
In that you say, the table of the Lord is contemptible.
Hapo ndipo mwanadamu hufika wakati anachukulia mambo ya Mungu ama madhabahu ya Mungu kuwa kitu cha kawaida.
That's where a man gets when he gets to see things of God as ordinary.
Anabebana chochote tu,
He thinks just anything.
anafanya chochote anachotaka, hafuati akimwogopa Mungu, akijua kwamba niko katika biashara ya Baba.
He just does anything he wants. He doesn't not do following, knowing that I'm in the business of God.
Hata kama ni kuimba,
Even if it is Singing,
Hata kama ni chochote kile ambacho Mungu amekutia ukafanye katika madhabahu,
in anything God has made you to do on the altars,
lazima ufanye bila madharau ndani.
you have to do without despise.
Kwa sababu unapofanya kwa kujipea mipaka ama kwa kujifinya ama kwa kutojali,
Because if you do without care,
Mungu anasema hayo ni madharau.
God says that is despise.
Kwa hivyo tusiwe watu wanaochukulia mambo ya Mungu kuwa mambo ya kawaida.
Let us not take God's things to be ordinary.
Kama ni kumwabudu Mungu, tukimwabudu Mungu tumwabudu tukimaanisha.
If it's worshiping God, let us worship Him meaning it.
Kwa sababu unasikia watu wanaambiwa
Because you hear people are told,
basi inataka kila mmoja tuende mbele za Mungu tumuite Mungu.
let us all of us go before God and call unto Him.
Na hawajui kwamba kule kumuita Mungu ni kumtolea dhabihu.
And they don't know going before God is offering unto Him.
Wanaanza kumuita Mungu bila kumaanisha.
They start calling unto Him without meaning it.
Halafu tunasema kwamba maombi yetu yatasikizwa.
And we say our prayer shall be heard.
Kwa sababu tunapoomba tunaomba na kuna vikwazo tumebeba.
Because when we pray, we pray, but there are obstacles ahead.
Tunaomba kwa kufanyaji tu.
We pray just for the sake of praying.
Na tunatoka tukijidanganya kwamba maombi yetu yatatutetea.
And we live thinking that our prayers will defend us.
Lazima wakati tunapomuita Mungu tuwe we must be serious.
We ought to be serious in time we call unto God.
Kwa sababu hata kwa viongozi wetu wa kawaida
Because unto the normal leaders,
hauwezi ukabeba vitu vilivyodharauliwa
you cannot get despised things with you
ukampelekea na utarajie kwamba atakusifu.
and give unto them and expect praise.
Unapoamua kuimba lazima uimbe ukimaanisha.
When you decide to sing, you have to sing meaning it.
Sababu wengine wanapoambiwa basi tuimbe,
When others are told, let's sing,
unapata kwamba kuna watu ambao wako special kutoa dhabihu ya uimbaji kwa Mungu.
you find there are people who are so special in giving the offering of singing.
Wale huwa mbele ni wa kuongoza tu.
Those who are in front are just leading.
Lazima vinywa vyetu vitamuke na vimtukuze Mungu, kwa sababu ni sehemu moja ya dhabihu tunazomtolea Mungu.
Our lips have to open up and sing to God because that's an offering we are giving unto Him.
Na hakuna dhabihu kuu kuliko kumtukuza, zaidi ya kumtukuza Mungu kwa vinywa vyetu.
There is no big offering more than worshiping God with our own lips.
Mtu atafikiria pengine kuleta sadaka kubwa kwa madhabahu ni zaidi ya kumsifu.
You may think that your tithes or offering is more bigger than worshiping God.
Ametuambia kwake kuna vinono vimejaa.
And he says, in his place there are great and big things, fact.
Kwa hivyo hakuna chochote unazoweza kumletea Mungu madhabahuni
There's nothing that you can bring before God on the altars
na utarajie kwamba kitakutetea kama utakileta kwa kukiangalia ukuu wake.
and expect that it will defend you to by seeing its quantity.
Yule anayemuimbia Mungu na kumuita kupiga magoti kulia akigaragara chini na kama amemwaga moyo wake, dhabihu yake inakubalika zaidi ya yule mtu ambaye anatoa vitu na anakaa tu kuangalia vitu kama sinema.
He who gives himself by singing and praying and crying and rolling unto God on the floor, his offering is accepted more than he who just gives and sits down to watch.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na mstari wa 8 unasema tena, mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe? Au atakukubali nafsi yako, asema Bwana wa majeshi.
Verse 8 says, and if ye offer the blind for sacrifice, is it not evil? And if ye offer the lame and sick, is it not evil? Offer it now unto thy governor. Will he be pleased with thee or accept thy person? Says the Lord of hosts.
Wakati tunapoenda madhabahuni kumtolea Mungu sadaka,
A time when you go to the altar to give God offering,
tukitaka tujiunganishe na Mungu,
when we want to connect with God,
tusiende pale na akili ambazo za watu walio pale ndani, haswa sana siku hizi kwa makanisa mengi viongozi,
let us not go there. Let us not go there with the carnal mind, especially the leaders of today.
kwa sababu siku hizi kanisani ni biashara inaendelea.
Because today in the church, most of this business going on.
Atakayetoa sana atasifiwa,
He who gives more is praised.
anayetoa vikubwa yeye ndiyo anayeheshimika.
He who gives big is respected.
Na yeye kwa wachungaji wengine wanamchukulianga kama special case.
And such a person, the pastors take him as a special mgeni wa heshima.
Kwa hivyo haijalishi zile fedha zinazoletwa na yule mtu zimetokea mkondo gani,
Therefore, it doesn't matter To them which hand has brought that offering.
Anaendelea kuzikwa kuzimu na sadaka zake.
They continue to put him in the grave of hell with his offerings.
Hakemewi kuangalia mienendo yake na kujua kujiunganisha na Mungu.
He is not rebuked of his doings to and be taught to connect with God.
Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba unapotoa sadaka aliye kipofu si vibaya.
Because the Bible says to us, when you give a blind offering, is it not evil?
Where is the source of your sacrifice? Where is the source of your sacrifice?
Je, sadaka zenu zinatoka wapi?
Sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Huyu ni Mungu ananena nasi akituonya tuangalie hali zetu.
This is God warning us that we may look at our situations.
Tunaleta sadaka zilizo vipofu.
We bring blind offerings.
Amesema nitoleeni fungu kamili.
He says, bring unto me complete full tithe.
Badala ya kuleta fungu iliyokamilika,
Instead of bringing a complete offering,
unaleta ikiwa haina mguu.
you bring it without a leg.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Imesemekana kama ni 14,000 mtu anapata kwa mshahara wake,
He said if someone gets 14,000 in salary, for it to be acceptable before God and may defend you,
ndipo ikubalike machoni pa Mungu na ikutetee. Lazima katika madhabahu utoe 1,400.
you have to bring 1,400 on the altar.
Chini ya hapo
Below that is not acceptable.
haikubaliki. Na huyu ni Mungu anayesema.
And this is God speaking.
Sio kwamba tujidanganye, kwa sababu tukitoa tu kwa sababu ya kutoa, hizi sadaka zetu hazikubaliki
Should we not lie to ourselves? Let not just give because of giving, and yet they are not acceptable, and they cannot defend us in anything.
na haziwezi kututetea kwa vyovyote. Taanza kusema nimeingia kanisani miaka mingi,
You will start saying, I've gone to church for many years.
ni miaka mingi nimetoa dhabihu, lakini haujawahi jua kwamba dhabihu ambazo unazitoa
Many years I've given offerings. You have never known that the offerings you give, they are lame.
zimelemaa, zingine ni vipofu.
Others are blind.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tutubu,
We are told to repent.
tumrudie Mungu atusaidie kutoa sawasawa na jinsi anavyotaka.
May go back to God. He may help us to give according to his will.
Kwa sababu hata Mungu anatuuliza kwa liwali wako, hata kwa president wako ama kwa chief, ukimpelekea kitu ambacho kimelemaa, kweli atakubali?
But God is asking, suppose you give unto your governor a lame thing, shall he praise you?
Mstari wa 9 Biblia inasema, na sasa nawasihi ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu, asema Bwana wa majeshi.
And now I pray you, beseech God that he will be gracious unto us. This has been by your means. Will he regard your person, says the Lord of hosts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Huyu ni Mungu anatusihi tumuombe fadhili zake,
This is God requesting us
atusaidie
that he may help us,
kwamba mambo kama haya yasitoke miongoni mwetu.
that such thing may not come out of among us.
Kwa sababu mstari wa 10 ukisonga hapa unasema, laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu.
Because verse 10 says, who is there even among you that would shut?
Sasa ni sisi tujiulize, dhabihu tunazozitoa mahali hapa kila wakati,
We must ask ourselves, the offerings we give every time here,
ile iwe ni kwa maombi, ile ni kwa uimbaji, ile ni kwa vitu zinazoweza shikika.
may it be in prayers, maybe in singing, maybe in tangible things.
Je, Mungu anatuambia zinamchukiza mpaka anatamani kuwepo na mtu atakayefunga huo mlango ili upuzi huo usiendelee madhabahuni pake.
We're being told that God is gets upset and he wants someone who can close the door that we may not have such things on his altars.
Huyu ni Mungu wa Israeli anasema.
This God of Israel speaking.
Kughadhabika kwake kumefika mahali kwamba wanadamu wanapoingia mbele zake kumtolea dhabihu, anatamani huo upuzi ungefungiwa milango ili usiendelee machoni pake.
He wishes that when his people come to give these altars, he wishes the doors could be closed that they may not do that.
Laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango,
There will be someone who could close or shut the doors,
msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu.
that we may not light the fire on my altars.
Yaani mlango ufungwe tusiingie makanisani
That the door should be shut, we may not come into the church
kufanyia Mungu madhabahu na kumchukiza,
to do nonsense unto God and to upset him, to waste our time,
kuharibu wakati wetu, kwa sababu ashat angalia kando kwa yale tunayoyafanya.
because he has already looked aside against.
what we are doing.
Kwa sababu mtu anaenda anazunguka kule nje,
Because someone goes outside there wondering,
anapata pesa kwa njia isiyokubalika,
he gets money in an unacceptable way
na anakuja anaziweka madhabahuni.
and brings it on the altars.
Kwa sababu ni pesa mingi,
Because it's a lot of money,
zinaonekana ni kama kwamba Mungu amezikubali.
it seems like God has accepted it.
Biblia inasema tusijidanganye.
The Bible says we should not lie unto ourselves.
Kama zimeelemaa ni chini ya kiwango ambacho Mungu ameamuru.
If they are lame below the demand of God,
Kwa sababu Mungu anapokupa kwa wingi,
because if God gives you in abundance, He accepts you to bring back in abundance.
anatarajia kurudishiwa kwa wingi. Na usipoleta kwa wingi,
And if you don't bring in abundance, and God is upset.
Mungu anachukizwa. Na hizo sadaka hazikutetei kivyovyote katika kiroho.
Such offering cannot defend you by all means in spiritual life.
Ndiposa anasema kama amekupatia 1,000 na 16,200,
That's why he says, if he has given you 16,200,
na sasa kwa nyumba unaendelea kupanga, unatoa 1,000 ama 800 unaweka kwa bahasha.
and in the house you bring 800,
Anajiuliza hakuna mtu pale anaweza funga ile mlango, hii upusi isiendelee madhabahuni pangu.
he's asking, is there anybody who cannot close that door that he may not bring such?
Kwa sababu atatufungia macho yake.
Because he closes our eye, his eyes.
Ataangalia kando na mambo tunayoyafanya.
He sees aside not to see what we are doing.
Hizi sadaka hazitatusaidia kivyovyote.
This offering shall not help us by all means.
Magonjwa yetu yataendelea.
Our diseases shall continue.
Hali zetu zitaendelea.
Our situation shall continue.
Kwa sababu Mungu ametufungia macho.
Because God has closed eyes over us.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na ndio unaona makanisa mengi huwa yanafungwa.
That's why you see many churches are closed.
Na makanisa yanapofunga tunajiuliza ni nini kiliendelea mahali hapa.
And when churches are closed, we ask what happened.
Watu wanang'ang'ana, wanang'ang'ana.
People are struggling, struggling.
Lakini kanisa hizo unapata zimefunga milango yao.
But you find those churches have closed their doors.
Ni kwa sababu Mungu amefika mahali akachoka na yale yanayoendelea pale.
Because God at a point and got sad and tired with all that was going on there.
Watu wako kwa ibada, watu wako katika kanisa, lakini biashara iliyo pale sio biashara ya kumtolea Mungu dhabihu.
People are in the church, in the service, but the business that is not giving to God is about looking for relationship.
Ni mambo ya kutafuta mambo ya urafiki ndani ya kanisa. Watu hawajali.
People don't care.
Tuko pale lakini akili zetu ziko na malengo tofauti.
We are there, but our minds are of different obligations.
Lakini tunataka tuone Mungu akifanya kitu katika maisha yetu.
We got to see God do something in our lives.
Atafanyaje kama dhabihu tunazozitoa ni chukizo?
How shall he do if the offerings we are giving are upsetting to him?
Watu wako kanisani lakini macho yao
The people are in the church,
wanaangalia ni nini watapata pale kwa kanisa,
but they are looking at what they shall gain in the church.
badala ya kujua kwamba ni kazi ya ukuhani amepewa kufanya.
Instead of knowing that priest would work in the church,
Anajiuliza, what will I get in return
he's asking himself, nitapata nini kwa hilo kanisa?
for serving God?
Kwa kumtumikia Bwana.
Makanisa kama hayo yanafungwa, ama Mungu anayeachalia inakuwa ni uwanja wa sarakasi,
Such churches are closed. And God stands against them and becomes a field of doing things that are wrong.
uwanja wa kudanganyana, uwanja wa kudanganyana.
The field of lies.
Shetani anaachiliwa na miliki.
The devil is allowed to dominate.
Unaona hata zingine juzi nikaona kwa TV,
You see, I realized one reason in the TV.
nikashangaa kule Nigeria,
I was surprised in Nigeria.
kanisani mchungaji anaombea wamama ambao hawana nyumba.
In the church, a pastor, he prays for the women who don't have houses.
Yani they are not married.
Those who don't have husbands.
Na waambia ndio mpate Bwana,
He tells them for them to get a husband.
kwa sababu yeye amemwakiwa mafuta.
And because he has an anointing,
Anawaambia watoe nguo,
he tells them to remove clothes.
anatembea kwao
He walks next to them,
akinyonya matiti yao.
sucking their breasts.
Huyo ni Mungu amekataa kelele na ujinga inayoendelea, ameachia shetani amiliki.
God, who has rejected nonsense, has left the devil to dominate.
Na kwa sababu watu wanataka kuona vitu vya kuwasisimua,
And because people want to see things that are pleasing,
watakimbia pale wakifikiria kwamba pale kuna kitu kilicho pale.
they will run there thinking that there's something.
Lakini ukweli ni kwamba kwa sababu hakuna mtu wa kufunga, Mungu akatuma malaika wake akamwambia ule mlango na ukafungwe.
But the truth is, because there's nobody to close the doors. And God has sent his angel and to tell someone to close that door, that that child may fall,
Aidha kanisa ianguke ama iachiliwe kwa sarakasi, na utapata watu wamejaa pale ndani,
that it may remain with magics that people are many there.
kwa sababu barabara iendayo kuzimu ni kubwa,
Because the road to hell is so big,
nayo barabara inayoenda katika uzima ni finyu.
And the road that goes to heaven is so narrow.
na si wengi wanaoweza kuipita, kwa sababu ina miba na kila aina ya uchungu.
And not many can go through that narrow road, because it has thorns and all types of pain.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na hizo ndizo dhabihu ambazo watu wanamtolea Mungu.
Those are the sacrifices people are giving to God.
Lazima tumuulize, zile dhabihu tunazozitoa
We must ask, the offerings we give, are they pleasing to Him?
zinamfurahisha? Anaridhika nazo?
Is He satisfied with them?
Na kama haridhiki, tumuulize atusaidie kubadilika, kufanya vitu tofauti, ili akasonge karibu nasi.
And if He's not satisfied, we ask Him that He may help us to change, to do different things, so that He may move closer to us.
Kwa sababu wanadamu tunaingia tu madhabahuni
Because man, we get just to the altars,
na tunaona kutoa sadaka kwa sababu tumeambiwa tutoe madhabihu zetu ni kawaida tu.
and we see giving offering because we have been told it's ordinary, it's normal.
Na wanapoenda pale dhabihu zao hawaziunganishi na Mungu ili wajue zinanena nini kwa Mungu na Mungu ananena nini kuzihusu.
When they go there, they don't want to find out, connect their offerings with God to know what is speaketh about them.
Baba yetu ananena nasi asubuhi hii.
Our Father speaks to us today.
Anatuambia lazima tujue kuna dhabihu zinazokubalika machoni pake na zisizokubalika.
And He says we should know that there are acceptable and unacceptable offerings.
Na tukitoa zile zinazokubalika kama ile ya Habili, zitatutetea, zitakubalika na hali zetu zitabadilika.
And if we want that it is acceptable, it will defend us. It will be accepted. And our situation shall change.
Maisha hayataendelea kuwa vile vile, kwa sababu tunaweza toa vile tunafikiria tukijidanganya kwamba
Our life shall not remain the same. Because we may give, as we give things, lying to ourselves,
tumetimiza ahadi,
that we have given the promise that such offerings will defend us.
sadaka hizo zitatutetea. Unakuja hapa kupiga magoti, lakini jana na jirani yako mlisungushana mkapelekana mpaka pengine kwa chief,
You come and kneel here. But yesterday you fought and you had this loggerhead with your neighbor.
na wewe ndiye uliyekuwa ringleader.
And you are the head of that fight.
Kwa sababu wewe umeokoka, haukutaka kuchukua msimamo wa nyuma wa utulivu ili Mungu akakutetee.
And because you are saved, you didn't want to be humble so that God may protect you.
Wewe unasema hii lazima iishie kwa chief.
You say this one has to end at the chief's office.
Pale kwa kijiji wewe unataka uonekane wewe ndiyo kusema.
In the village, you want it to be known that you are the final.
Lakini unapofika kanisani Jumapili, wewe unapiga magoti, unalilia Mungu,
And when you get to the church on Sunday, you kneel down and cry to God.
unamwaga dhabihu yako ya maombi,
You pour your offerings of prayers.
na ukitoka hapa unadanganyika kwamba maombi yangu nilivyoyaomba leo yanafanya kitu katika maisha yangu, yananibadilisha kupitia kwa Mungu.
And you get out lying to yourself that my prayers, what I pray today, they are doing something in my life. They are changing me through God.
Na kumbe
And indeed,
haujui kwamba Mungu anachukia,
yet you don't know that God is upset because your soul or your spirit is dirty.
sababu roho yako ni chafu. Ndio Biblia ikasema mahali, ikiwa utatoka kwako ufike madhabahuni, unapopiga magoti kutoa dhabihu yako,
The Bible says somewhere, if you shall leave your home and get to church and kneel down to give your offering, may it be visible, may it be of prayer, may it be of singing,
iwe ni ile ya kuonekana, iwe ni ile ya kuomba, ile ni ya kuimba, ya uimbaji, na ukumbuke kuna kitu kinakudai.
and you remember something
Kuna jambo halikwenda sawa na jirani yako, unaambiwa ukaiache kando, ukimbie mkapatane na yule mliyekosana, ili unaporudi madhabahuni, unapotoa sadaka yako inakubalika.
not go with your neighbor. You are told to put it aside, run back and agree with the one you are. And when you come to altars, when you give your sacrifice, it's accepted.
Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu.
That's the God that we worship.
Hayo ndiyo masharti ambaye ametupa kama wanadamu, ili tukaishi kumtukuza, ili tukaishi kuonekana kama taa.
Those are the principles He has given us human beings, that we may live to worship Him, that we may live to be seen like light or a lamp.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na tunafundishwa, ametuambia kwamba baada ya haya yote kufanyika, anatuambia tujioshe, tukatubu na tukajioshe, ili dhabihu zetu zikaweze kukubalika.
We are told after this has happened, we should wash ourselves and repent, that the offering may be acceptable.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nikimalizia, tuangalie ni vitu gani ambavyo huzuia sadaka zetu kukubalika.
As I finish, let's look. What are things that prevents our offerings to be accepted?
Sababu kuna wakati unaweza sema,
There's a time you may say,
nimeenda katika mlima wa maombi, nimeomba Mungu, na Mungu ninajua kwamba atanijibu.
I've gone to the mountain to pray. I pray to God, and I know God shall answer me.
Lakini kuna mambo ambayo Mungu anaangalia.
But there are things that God looks at.
Ulipoenda kumtolea dhabihu ya maombi katika mlima ule, ukiwa na jambo ambalo linakukula, ukiwa na jambo ambalo linakusumbua, kuna mambo ambayo yanaweza zuia maombi yako kujibika.
When you went to give a prayer offering, having something that was eating you up, having something that was disturbing you, there are things that can prevent your prayers from being answered.
Kuna mambo ambayo yanaweza kuzuia maombi yako kusikizwa.
There are things that can prevent your prayers to be heard.
Jambo la kwanza,
First thing,
ni mikono iliyo na damu.
hands that has blood.
Na nimesema nikianza,
I said at my beginning,
sio lazima iwe ni damu ambayo umesababisha kwa kuchukua panga na kukata mtu.
it shouldn't be the blood that you've cut someone.
Ni kule kurarua-rarua watu ambao unaishi ukiwararua-rarua maisha yao,
It's tearing people their lives,
kunenea watu uongo
speaking lies to people,
na kufitini wengine.
and murmuring about others.
Hivyo ni kurarua-rarua watumishi, watu wa Mungu.
That's how you tore people of God.
Unaweza kuwa wewe ni muabudu,
You may be a worshiper, you are fear of the Lord,
ni mcha Mungu, lakini roho wa kurarua-rarua ako ndani mwako.
but the spirit of tearing is in you.
Hakuna wakati maji mazuri na maji mabaya yanaweza toka katika kisima kimoja.
There is no time clean and dirty water can come from one spring.
Na ndio lazima tujaribu vile tunavyoweza
We have to try to our level best
kuziba
to close
zile mianya za maji ya chumvi kutoka katika visima vyetu.
the openings through which salty water can come out of a spring.
Ni nani ambaye ukimuona unaona hafai?
He who, when you see him, is not worthy.
Ni nani ukimwangalia unamdescribe jinsi alivyoumbwa?
He who, when you see him, you describe the way he was created.
Na unapomdescribe unamdescribe kwa kumkejeli.
And when you describe him, you describe by mockery.
Lakini tunasimama tunaita Mungu.
And we stand and call God.
Na hakika kama kweli wanadamu tungeliweza,
And indeed, if we were able as human beings, this Kangemi,
Kangemi hii ama Grace Tabernacle ama Kenya hii kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu,
or in Grace Tabernacle, or in Kenya, going according to the will of God, we could have called on God, and God would have done mighty things, because we would have cleansed ourselves.
tungeliita Mungu na Mungu angelifanya mambo makubwa, kwa sababu tungelikuwa tumejisafisha. Na Mungu anatufundisha, anasema tukitaka mambo yabadilike lazima ni hayo tutafuata.
And God teaches us, if we want things to change, we have to follow all that He's telling us.
Kwa hivyo mikono iliyojaa damu,
The hands that are full of blood,
vitina, unafitini jirani yako, mume wa bwana yako unamdanganya kwa sababu pengine uliona amenunulia mke wake kiatu tofauti.
you talk ill of your neighbor's husband because of what he has done.
Kichicho kiko ndani mwako.
That's what is inside you.
Bibi akitoka kidogo, pengine ameenda kuoga ama ameenda kutafuta mboga, yale unaambia bwana yake ni mambo ambayo yanamchoma kuhusu mke wake.
When the wife goes out a little bit, what you tell the husband just burns because of the wife.
Na sio kwamba mke kuna kitu amefanya,
You know that the wife has done anything.
ni vile tu mikono yako unataka ijae damu,
It's just because your hands should be full of blood according to the way you want.
kwa sababu nyumba hiyo inaweza raruka
Because that house can be torn
kwa sababu yako.
because of you.
Kwa hivyo lazima mikono yetu tuichunge isiwe na damu,
Therefore, we must take care that our hands should not be full of blood.
isiwe na kikwazo chochote.
They should have no objections.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ikiwa na vikwazo
If it has obstacles, it will prevent our prayers.
itazuia maombi yetu. Tutaenda milimani, tutakuja hapa tupige magoti, tupige nduru, laana zetu zituondokee, maisha yetu yabadilike.
We shall go to the mountains. We shall come and kneel down and cry, and our curses may go, my life may change, but nothing shall change.
Lakini hakuna lolote linalobadilika, kwa sababu dhabihu tunazozileta kwa mwenye kupeana uzima
Because the offerings that we give may give life, they are not worthy.
hasifai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule mama aliyetoa sendi 2, dhabihu yake ikakubalika.
Praise the name of the Lord. There is that woman who gave 2 cents, and his offerings were accepted.
Lakini kuna wale waliokuja wamebebana.
There are those who came carrying a lot.
Mungu akasema hii ni bure, sababu walisoma ndani ya mioyo yao, kaona wanatoa kwa wingi wa ile mali walio nayo kujionyesha kwa watu.
God said this is in vain, because he read from their hearts. And he said they are giving in much because they may be seen.
Lakini huyu mama amemwaga moyo wake na akatoa kile chochote alichokuwa nacho kwa ajili yangu,
But this woman had given all he had because of Jesus, and he got blessings.
na akapata baraka. Jambo lingine ambalo linaweza tuzuia
Another thing that can prevent us, our blessings,
baraka zetu ama sadaka zetu kukubalika mbele za Mungu,
that can prevent our offering from being accepted before God.
tusome katika kitabu cha Mathayo,
Read in the book of Matthew,
Mathayo sura ya 5
Matthew chapter 5,
mstari wa 25.
verse 25.
Biblia inasema, patana na mshtaki wako upesi,
Bible says, agree with thine adversary quickly,
wakati uwapo pamoja naye njiani,
while you are in the way with him,
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
lest any time the adversary deliver thee to the judge, and judge deliver thee to the officer, and you shall be cast into the prison.
na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hivyo ni kutuambia kwamba wakati tunapotoka kabla tufike madhabahuni,
They're telling us when we get out before we get to the altars,
let the devil have no excuse to accuse us before our Father.
shetani asiwe na sababu ya tuhukumu mbele ya baba yetu.
Kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna upungufu wetu.
Because we are human beings with our weaknesses.
Lazima tumwambie Mungu, niko ninaenda madhabahuni pako,
We have to tell God, I'm going on your altars.
lakini tangia jana ama tokea asubuhi kuna kitu nimefanya kinyume na mapenzi yako.
But from yesterday or this morning, I've done something against you.
Ninakuomba msamaha, ikiwa isiwe ni sababu
I ask you for forgiveness. Let me not be a reason
ya wewe kutosikia maombi yangu, ya wewe kutokubali sadaka zangu.
not to hear my prayers and not to accept my offerings.
Kwa sababu uchafu, uncleanness,
Because that thing, kutokuwa msafi, prevents us to connect with our God in prayers, in singing.
inatuzuia kuunganika na Mungu wetu kimaombi, uimbaji. Na kuja kuimba hapa hauwezi imba kwa sababu mshitaki tayari ashafika mbele za Mungu.
And when you come, you cannot sing because the accuser is already before God.
Kibali kile Mungu aliweka ndani mwako
The favor that God has put in you,
ashafinya button ya mute.
He has already muted it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Utakuja hapa unaimba, lakini connection imekuwa muted.
You come here and sing, but there is no connection.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hivyo wapendwa, lazima tunapoenda madhabahuni kutoa sadaka zetu za kila aina,
Therefore, brethren, when we go on the altars to give any type of offerings, we have to try to sanctify ourselves.
lazima tujaribu kujitakaza. Mwanadamu hakuna aliye mkamilifu, lakini Mungu anatuambia jitakazeni.
There is no perfect man. But God says to us, sanctify yourselves.
Na kujitakaza ni kitu kinachoendelea kila siku
Sanctification is a frequent thing and may be acceptable.
ili tukakubalike. Mshitaki wetu asipate sababu.
Our accuser.